Karibu ndugu mpendwa katika N&M, na hii ni chaneli yako pendwa kabisa ya DMendTV. Tuweze kufahamu dalili ambazo ukiziona utambue kwamba huyu mwanamke anatamani uweze kumshika, ama tunasema amevutiwa moja kwa moja na wewe, hivyo anatamani wewe uweze kumshika katika mwili wake ama umshike katika mazingira yake, na hii ni kwa sababu pengine amevutiwa na wewe ama tunasema ana upendo na wewe. Kwa hiyo kuna viashiria ambavyo kimsingi ataanza kuvionyesha kwako, hivyo inatakiwa uweze kujiongeza kwa kuisoma lugha ya mwili wake ndipo uweze kumshika. Inaweza ikawa ni mikono ama sehemu yoyote ile ya mwili wake. Kwa hiyo kuna viashiria ambavyo kimsingi utaweza kuviona, na moja ya kiashiria cha kwanza kabisa ni kwamba unakuta anaweka mikono yake karibu na wewe, ama tunasema mkono wako pindi ambapo unakuwa umeuweka sehemu fulani, basi na yeye anakuja anauweka mkono wake katika mazingira hayo, alafu anakuwa kama vile anagusanisha na mkono wake. Hii ni dalili kubwa ya kwamba huyu mwanamke anahitaji kuweza kugusana na wewe kimwili, ama tunasema ni mtu ambaye amevutiwa na anahamasika na wewe. Kwa hiyo hii ni dalili kubwa, hivyo inatakiwa uweze kujiongeza hapo. Ukimshika kabisa, ama tunasema ukimweka katika mazingira fulani, basi anaweza akafurahia zaidi. Lakini pia dalili nyingine kubwa ambayo utaweza kuiona ni kwamba mara nyingi anakuwa akiisugua mikono yake kwa upande wako wewe. Inaweza ikawa ni katika mkono wako au akawa anasugua mikono yake katika mwili wako. Hii ni dalili kubwa ya kwamba huyu mwanamke anakuwa amevutiwa na wewe, hivyo anatamani aweze kugusana na wewe kimwili ama kukutanisha mwili wake pamoja na wa kwako. Kwa hiyo hii ni dalili kubwa na anahitaji ukaribu na wewe, ama pengine anahitaji kuweza kuwa karibu na wewe zaidi. Lakini pia dalili kubwa nyingine ambayo utaweza kuiona kwamba huyu mwanamke anahitaji uweze kumgusa, ama tunasema amevutiwa na wewe na anahitaji ukaribu wako zaidi, unakuta anakugusa wewe katika mabega ama sehemu yote ile ya mwili. Kwa unaweza kukuta akiwa anacheka ama akiwa anafanya kitu kingine chochote, unakuta mara ghafla amekushika katika mwili wako, ama kuna namna fulani ambayo kimsingi ameanza kuonyesha dalili ya kuanza kujipendekeza katika mwili wako kwa kuweza kukugusa ama kutamani kukushika zaidi. Hii ni dalili kubwa kwamba huyu mwanamke amevutiwa na wewe, pengine anahitaji muweze kuwa naye katika suala zima la mahusiano. Lakini pia dalili nyingine kubwa ambayo utaweza kuiona na utambua kwamba huyu mwanamke anahitaji wewe uweze kumshika ama uweze kuwa naye katika swala zima la kugusana kimwili, unakuta mara nyingi anaushikilia mkono wako. Inaweza ikawa kwa kuukumbatia ama inaweza ikawa ni kwa kuushika kwa vidole vyake. Hii ni dalili kubwa kwamba huyu mwanamke anakuwa amevutiwa na wewe zaidi, lakini pia anatamani uweze kuwa naye kimwili zaidi ama tunasema kihisia zaidi. Inatakiwa wewe uweze kujiongeza ama uweze kusoma lugha ya mwili wake na kuweza kuendelea mbele zaidi. Lakini pia dalili nyingine kubwa ambayo utaweza kuiona ni kwamba ikitokea pindi ambapo labda umeweka mkono wako sehemu, ama labda umeweka labda mguu wako sehemu, ama labda umejiegesha sehemu, utakuta ameshika kwenye mwili wako alafu ameachia kushika, ama tunasema ameendelea kushika, yani ameng'ang'aniza kushika, haachii. Hii ni dalili kubwa kwamba huyu mwanamke anahitaji uweze kugusana naye kimwili, ama kwa namna fulani anakuwa kama vile anakutongoza. Kwa hiyo unakuta anakushika kwa muda mrefu, ama tunasema unakuta anaonyesha ishara na dalili zote ya kwamba ni mtu ambaye anahamasika na wewe zaidi. Kwa hiyo unakuta mikono yake ama mwili wake ameuweka karibu yako zaidi. Hii ni dalili kubwa kwamba huyu mwanamke anakuwa amevutiwa na wewe ama amekupenda wewe zaidi. Lakini pia dalili nyingine kubwa ambayo utaweza kuiona kwamba huyu mwanamke anahitaji uweze kugusana naye kimwili ama muweze kukutanisha miili yenu ni kwamba pindi ambapo unampa tano ya mkono anakushika mikono, ama tunasema anapishanisha vidole vyake na vya kwako vinaweza kukutana. Kwa hiyo unakuta ni mtu ambaye kimsingi anatamani muweze kushikana zaidi, kwa sababu kuna hisia fulani ambazo kimsingi yeye anazipata na anatamani muweze kuwa naye kimwili zaidi. Kwa hiyo hii inakuwa ni dalili mojawapo ya kuweza kukupenda ama kuhamasika na wewe. Dalili nyingine kubwa ambayo utaweza kuiona na utambue kwamba huyu mwanamke amevutiwa na wewe na anatamani muweze kugusana kimwili, basi mara nyingi akiwa anaenda sehemu na unakuta anakushika mkono wako na anakushika katika njia ambayo kimsingi anataka muweze kuongozana naye. Kwa hiyo unakuta anakuwa ni kiongozi wako kwa kukushika mkono. Hii ni dalili kubwa kwamba anahitaji muweze kugusana kimwili, lakini pia unakuta anaonyesha ishara zote ya kwamba amevutiwa na wewe. Kwa hiyo utakuta ameushika mkono wako kisha anaanza kukuongoza ama anakupeleka sehemu ambayo kimsingi mnaenda naye pamoja, hivyo anahamasika zaidi kuweza kuushika mwili wako. Lakini pia dalili nyingine kubwa ni kwamba unakuta anafanya utani pamoja na wewe. Kwa hiyo unakuta utani ule wa kwenu unakuwa ni mkubwa zaidi siku hadi siku, mambo yanavyozidi kuendelea, mwisho wa siku unakuja kukuta huyu mtu anaanza kuhamasika zaidi kukuhitaji muweze kuwa naye kimahusiano ama muweze kuwa naye katika swala zima la tendo.
Kwa hiyo unakuta mara nyingi anakuwa akiwa na utani na wewe na anafurahia sana huo utani. Lakini pia dalili nyingine kubwa ambayo utaweza kuiona na utambue kwamba huyu mwanamke anatamani kuweza kukutana na wewe kimwili, ama tunasema amevutiwa na wewe zaidi, unakuta mara nyingi anatabasamu sana kwa upande wako, anaonyesha tabasamu lake kubwa sana kwa upande wako. Hii ni dalili kubwa kwamba huyu mwanamke anahitaji kitu fulani ambacho kinaweza kikawa ni zaidi ya mahusiano ya kawaida. Dalili nyingine kubwa ambayo utaweza kuiona ni kwamba anaongea kwa sauti fulani hivi nyororo, ama tunasema sauti ambayo inakuwa kama vile inaimba. Na hii sauti tunasemaga ni sauti nyororo, sauti ya kubembeleza. Kwa hiyo unakuta anaipamba sauti yake kimsingi inakuwa ni dalili ya kuweza kukunasa, ama tunasema anatamani uweze kuvutiwa na sauti yake ili aweze kukupata. Kwa hiyo unakuta sauti yake inakuwa kama vile ni ya kuimba, anatoa ka sauti kembamba kadogo sana na sio sauti yake ya kawaida. Hii ni dalili kubwa kwamba huyu mwanamke anahitaji kitu zaidi ya mahusiano ama kukutana kimwili. Lakini pia dalili nyingine kubwa ambayo utaweza kuiona ni kwamba anaangalia lugha yako ya mwili mara kwa mara. Unakuta anakuangalia alafu mara ghafla unakuta anajua kwamba hapa kuna kitu fulani ambacho kimsingi kinatakiwa kiweze kufanyika. Kwa hiyo unakuta yeye anajiongeza pindi ambapo unakuwa labda umekaa kwa mapozi fulani, unaweza ukashangaa pengine umekaa hivi, ukawa umeweka mkono wako sehemu, unakuta yeye akajiongeza akawa ameweka na yeye mkono wake kwa ajili ya kuweza kukutana naye kimwili zaidi, ama kama vile kukumbatia. Kwa hiyo anaweza akaonyesha mazingira ya namna hiyo. Lakini pia dalili nyingine kubwa ni kwamba anaweza akawa anaonyesha aibu mbele ya macho ya watu, kama vile ana aibu fulani ya kitu fulani kingine, lakini ikawa ndo njia ambayo kimsingi anakutongoza ama tunasema anakushawishi. Unakuta anaugusa mwili wako ama anakuwa kama vile anakupapasa. Hii ni dalili kubwa ya kwamba huyu mtu anakuhitaji wewe kimahusiano, lakini pia kuna dalili ya kwamba anakuhitaji zaidi kuliko kawaida ya mahusiano. Niseme asante sana na imani umeweza kujifunza kitu. Kipindi hewani ni N&M na hii ni chaneli yako pendwa kabisa ya DMendTV. Nikushukuru sana kwa kuweza kuwa nami. Niseme asante, tukutane katika makala nyingine ambayo kimsingi tutajifunza mengi zaidi kuhusiana na mahusiano.